Ni zawadi ambayo sio kwa wazazi. Hiyo zawadi itakuwa ni special zawadi, nitakutajia wapi itakapotokea. Ngoja ligi parade sasa uwanjani.
Kaa hivi kidogo. Kaa hivi.
Yeah, hao ni wa Vietnam wanakwambia hao. Unavyowaona wana kimo sawa. Yes, ndio. Hao ni mapacha kutoka hapa hapa ndani. Yeah. Amekwenda kwanza kabisa kabisa, alafu ataisoma risala ile kule kwa mbali kabisa. Hiyo ni kidigitali zaidi. Kabisa kwanza risala, alafu sasa anakwenda kuisoma risala. Akimaliza tafsiri yake anachapa alama.
Wa Tanzania. Risala ya Wagambo mpya kundi la 16 2023 kata ya Kilindoni. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha leo kukutana hapa katika viwanja vya Dendege. Pia nichukue fursa hii kukushukuru sana Mheshimiwa Zephaniah Steven Sumaye, mkuu wa wilaya, kwa heshima kubwa kukubali kuacha majukumu mengi ulionayo na kuja kutufungia mafunzo yetu. Tunasema asante sana. Ndugu mgeni rasmi, tuliopo mbele yako ni wagambo wapya kundi la 16 2023. Tulianza mafunzo yetu rasmi tarehe 10 mwezi wa 7 2023 na leo tarehe 16 mwezi wa 11 2023 tunahitimisha mafunzo haya. Ndugu mgeni rasmi, vijana unatuona mbele yako, tulianza mafunzo tukiwa idadi ya 89 na tunahitimu tukiwa askari wa mgambo 73, ikiwa ni wanaume 59 na wanawake 14. Hii ni ishara wazi kuwa kuna mambo yaliyosababisha wanafunzi waweze kutomaliza mafunzo kama ikiwa ni pamoja na ugonjwa na utovu wa nidhamu. Katika mafunzo haya tulikuwa na wakufunzi kutoka Jeshi la Ulinzi na la Wananchi wa Tanzania JWTZ, idadi watano wote wanaume na wakufunzi wasaidizi idadi sita, ambapo wanaume watano na mwanamke mmoja. Tunashukuru sana. Mafanikio tuliyopata kutokana na mafunzo haya ni pamoja na ifuatavyo: nidhamu, ukakamavu, ujasiri, uzalendo, uvumilivu, uweledi na kujiamini, utumiaji wa silaha ndogo za kivita, ujanja wa porini, mbinu za kivita, uongozi wa kikundi na jinsi ya kutoa amri na maamuzi sahihi kwa haraka, upokeaji, utekelezaji na utendaji wa amri, mahusiano ya kiutendaji kata ya askari polisi na askari mgambo, huduma ya kwanza na sheria za mgambo. Ndugu mgeni rasmi, kiapo tulichoapa leo mbele yako tutakitekeleza kwa vitendo, uadilifu na uweledi mkubwa. Ukiwa kamanda mgambo wilaya ya Mafia.
Ofisini, wafanyakazi maofisini, ikiwa ni pamoja na walimu ambao hawajapitia mafunzo ya mgambo kufanyika mafunzo. Tunaomba serikali, taasisi binafsi, makampuni na mahoteli ya kitalii yaliyopo hapa wilayani Mafia kuajiri walinzi ambao wamepitia mafunzo ya mgambo tu. Ikibainika kuwa ameajiriwa mlinzi ambaye hakupitia mafunzo ya mgambo, hatua za kisheria zichukuliwe. Pia mikataba yao ichunguzwe, kwani huwakandamiza wahusika walinzi kwa kulipwa mishahara midogo na hata kuwafukuza bila kufuata taratibu za kisheria. Mwisho, tunamshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa kukubali kutufungia mafunzo yetu. Kwa pamoja tunakutakia kila lililo jema katika utendaji wako wa kazi, afya njema na Mungu akulinde wewe na wasaidizi wako katika kuwatumikia wananchi wa Mafia na taifa kwa ujumla. Asante sana kwa kunisikiliza.
Asante. Huyo ndio msoma risala kutoka majeshi. Nimekuambia wanapofanana wale ni mapacha ambao walishakabidhi risala hiyo mbele ya mgeni rasmi. Kazi yao sasa ni kutoa saluti tu pale kumwambia bye bye, asante, tunashukuru. Wanaweza kurejea sasa hivi, muda si mfupi watarejea katika vile pale maeneo waliotoka. Hao wanaondoka ni mapacha wa nje, hao ni mapacha waliokutana katika viwanja hivi vya ndege. Wewe huwezi kuamini, Mungu mipango yake ilikuwa mizuri. Mikofi sana kwao. Mapacha wamefanana kila kitu unavyoona. Mungu ni fundi sana. Basi baada ya kuweza kusikiza risala ya wahitimu, kitakachofuata sasa ni zawadi. Zawadi hizi zimeandaliwa kutoka kwenye ofisi ya mshauri wa jeshi la akiba Lieutenant hitimu wale waliofanya vizuri katika maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo ni kuombe sasa, kama utaweza kuwa umebahatika kulisikia jina lako popote pale ulipo, basi utakuweza kuwa umeweza kuwa umefanya vizuri kwa namna moja au nyingine. Itaomba tumshangilie na tumpigie makofi sana. Atakuja mbele ya mgeni rasmi na atapokea cheti. Cheti maalum, na ni cheti hicho ni kikubwa hata kuliko kupewa milioni 2. Utakwenda kutumia bure tu, hazitakusaidia chochote, maana zitaisha baada ya siku 3 au 4. Sasa hivi ni muombe pale mheshimiwa mgeni rasmi kuweza kuwasikiliza kwa wale walioweza kuhitimu. Mtu wa kwanza ambaye ameamua sasa Luteni Kanali kuweza kumzawadia zawadi, anasema huyu alifanya vizuri kwenye viwanja vya Kwata. Mshindi wa Kwata, mshindi wa kwanza wa Kwata katika viwanja hivi vya medani anaitwa Hussein Saif Shaban. Ya Hussein Saif Shaban ndo huyo anakuja sasa kuchukua zawadi yake. Huyo bwana unavyomuona kwa kwata, unaona kwanza anavyolima hapo, hizo ndio kwata zake hizo. Anatisha sana kijana huyo unavyomuona mweusi, ni hatari. Ona kivumbi hicho. Sauti mweusi amefanana na lile jeshi. Huyo ni mkuli halisi kabisa, ameweza kuasili hapo na anachukua cheti kile. Asante. Huyo anatisha kwenye kwata ndugu yangu. Asante sana kwa kuweza kushiriki vizuri kabisa. Anapeana mkono na mgeni rasmi Mheshimiwa Ismail. Sasa hivi anaweza kurejea, anaondoka zake taratibu kwenye vile viwanja kama unavyokwisha kumuona. Nimekwambia huyo alipozawadia hizo zawadi, Luteni tunza kubahatisha mbele yake, huyo alikuwa yuko sahihi na vijana wote walikubali kwamba kwenye kwata kijana yuko vizuri kabisa, anaitwa Hussein ndio Saif Shaban, ndio kama unavyokwisha kumuona yuko vizuri kabisa kwenye kwata. Kubahatisha Luteni Kanali kumchagua kwenye viwanja vya kwata. Mtu anayefuata huyo kwa shabaha, tulipokuwa kwenye viwanja vile vya shabaha pale Teleni, Risasi 30 alizopewa ndugu yangu, hakuna kilichobaki. Yeye naye anawazawadiwa zawadi ya cheti maalum kabisa, si mwingine ni Abubakar Sultan Hamis. Songa mbele, kuja yuko mbali kabisa huyo baba. Ndugu yangu wewe, kaa mita 1000, sio 100, kaa mita 1000. Akishika silaha aina ya SR au SMG, atakapotaka kukupiga popote atakupiga. Huyu kijana anatisha sana kwenye upande wa shabaha. Umeona macho yake yalivyo, ana hatari sana. Yaani huyu kijana ni hatari sana kwa shabaha. Aone atakachokifanya. Huyo kijana anatisha sana kwenye masuala ya shabaha. Ana hatari sana. Kwenye vile viwanja vya shabaha, ndugu yangu hakuacha kitu, ni mtu peke yake mpaka leo anaweza kuzawadiwa zawadi ya cheti maalum kwa ajili ya ile shabaha. Asante baba, anatisha huyo kijana. Tutamkabidhi adui akae mita 1000, akimuona anapotaka kupiga, kama kwenye sikio itakwenda hapo hapo. Mpaka wenzake kwenye viwanja vya medani wali shabaha walifikiri kwamba anatumia ilizi. Kumbe hapana, ni uelewa zaidi wa kuitumia silaha. Anatisha huyo kijana kama unavyokwisha kumuona, yuko vizuri sana kwenye shabaha. Lakini tukiwa bado tunaendelea na hizi zawadi, tukiachana na shabaha, kwenye shughuli hizi zetu zote kuna kitu kinahitaji kinaitwa nidhamu. Kuna mtu wa nidhamu humu, kile kichwa kinachomwambia ndio afande, ndio afande, yeye wakati wote yuko smart, yuko vizuri na ana nidhamu nzuri kabisa. Si mwingine ni Mariam Suleiman Fadhal. Songa mbele uje kuchukua na wewe zawadi yako ulioandaliwa na Luteni Kanali. Huyo bwana, wewe kwa nidhamu unavyomuona huyo, umemuona kwanza anavyokuja umemuona ana nidhamu ya kutembea, ana nidhamu ya kila kitu unavyomuona huyo ni full nidhamu. Makofi kwake tafadhali sana. Unavyomuona huyo ni Vietnam full nidhamu. Huyo kwa nidhamu yeye anaongoza wenzake wote, ameweza kuwashinda yeye kwenye kundi la nidhamu, amefuzu, yuko mwenyewe, yuko vizuri kwenye upande wa nidhamu. Huyo dada kama unavyokwisha kumuona yuko vizuri sana. Sasa anapokea kile cheti. Nidhamu nayo ni tendo moja zuri sana. Yeye yuko vizuri. Asante, anawenda kurejea huyo. Yuko vizuri, nimekwambia wewe kwenye nidhamu umesoma kwa nidhamu kubwa sana. Yuko vizuri sana kwenye upande wa nidhamu, yuko vizuri sana. Ni mtu kidogo amepanda, kimo chake ni kirefu sana, basi nidhamu yake ni mzuri sana kama unavyokwisha kumuona yeye mwenyewe. Lakini vile vile baada ya kuwa yeye anaenda kuwasili katika lile eneo lake alilotoka, tukiachana na sasa na nidhamu kwenye viwanja hivi vya medani kwenye uwanja wa medani huu kuna mtu uwanja wa medani kama hapa ni anatisha. Yaani akiwa kwenye viwanja kama hivi, ndugu yangu, adui anamuona hata ajifiche kwenye kichaka gani. Si mwingine anaitwa Hassan Yasin Rajabu. Songa mbele. Hop, huyo sasa wewe, mimi nikwambie huyo wewe akiwa kwenye viwanja vya medani kama hivi, adui ajifiche anavyojificha, ajigeuze anavyojigeuza, atakwambia yule ni adui, na akikupiga imo. Hiyo ndio kazi yake kwenye viwanja vya medani. Alikuwa ni mtu mmoja mzuri sana kwenye kupiganisha hii vita, yuko vizuri sana, anaweza kujichukulia naye zawadi yake maalum iliyoandaliwa. Huyo yeye kazi yake viwanja vya medani kama hivi, anatisha sana huyo. Kijana huyo kwenye viwanja vya mapigano kama hivi, bora usikie kwenye redio. Na ameshachukua zawadi yake, anakabidhi pale, anakwenda sasa kurejea katika shughuli zile anazo sasa kwenda. Huyu bwana kwenye viwanja kama usimtanie hata kidogo, yani kwenye viwanja wa jumla, mshindi wa jumla yeye huyu si mwingine anaitwa Abdallah Nyimadi Juma. Kumbe kwa hapa mbele kabisa, anaweka kile kichwa. Sasa anaendelea naye kuja kuchukua, huyo ndio mshindi wa jumla kwa siku hii ya leo kwenye intake hii ya 16 iliyoandaliwa na huyo. Sasa yeye kwa siku ya leo Atakuwa mshindi wetu wa mwisho, lakini wengine wote wameendelea kushinda. Wameendelea kushinda katika kuwahi kuja medani kwenye viwanja hivi vya mazoezi. Wameendelea kushinda kuwahi kufika leo katika viwanja vya magereza katika kuja kupata burudani za aina. Ndio mshindi wetu tu kwa leo. Nimuombe huyo ndio paredi kamanda huyo. Huyo alikuwa ni paredi kamanda, naye ameweza kupata kwenye ushindi ule wa jumla, naye ameweza kuambulia akiwemo. Sasa inaelekea hapo. Tumemaliza zile zawadi. Sasa niombe baada ya zawadi nimuombe Staff Sergeant Ngunga, tafadhali nikuombe kidogo kwenye meza hii. Ya paredi kamanda, nikuombe sasa endelea kusogeza gwaride hilo mbele zaidi. Alafu baada ya kukaribia hapa utaweka chini. Sasa tutakwambia kitakachoweza kujiri hapa mbele. Parade commander, teremsha silaha, fuata, kaa chini. Yes, ombi moja umeweza kukaa chini. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa hivi parade limeweza kusongea mbele zaidi kwa kuweza sasa kuja kusikiza kile kitakachoweza kujiri katika viwanja hivi vya medani. Sasa ni wakati wa kuweza kusikiliza sasa taarifa fupi ya mafunzo ya awali ambayo itatolewa na Mheshimiwa nadhani mshauri wa jeshi la akiba. Sasa niombe Staff Sergeant Ngunga tafadhali. Asante sana. Wakilindoni. Haya, Wakilindoni. Asanteni.